Salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Nilipokea maombi mawazo ya wadau wangu wa chaneli yetu hii kwamba wanapenda kufahamu dawa ya kufanya ama ya kubana maumbile, kubana maumbile kwa wanawake. Mwanamke anapotaka kubana maumbile, kwa maana urudi mdogo ama uwe mwembamba, mahma kana utakavyosema, ili mradi kwamba kufanya maumbile ya kike kuwa ni yenye kubana. Hili ni jambo ambalo linawezekana na uzuri dawa zake zipo nyingi tu. Na tukirudi katika historia, haya ni mambo yaliwahi kutokea wakati wa Firauni. Firauni alijitangaza kuwa ni Mungu. Basi wanawake wakataka kwenda kumjaribu Firauni. Wakamwambia kwamba bwana, sisi sasa hivi tumekuwa tupati ladha kwa sababu waume zetu wamekuwa na maumbile madogo na hivi na kadhalika. Sasa tunaomba uwakuze. Sasa hili ni jambo likamuumiza sana Firauni kwa sababu anawakuzaje maumbile? Lakini alitokea waziri wake mmoja ambaye huyu akampa rai. Akampa rai gani? Akatoa rai kwamba wanawake wakae miezi 4 bila kukutana na waume zao na wanaume wakae miezi 4 bila kukutana na wake zao. Kweli baada ya miezi 4 kwenda kukutana, ikaonekana uke umekuwa mdogo. Kwa hiyo miongoni mwa njia kwanza za kufanya uke uwe mdogo ama kubana uke ni mwanamke kukaa muda mrefu bila kufanya tendo la jimai, bila kufanya jimai. Hii ni katika sababu zinazoweza kufanya uke kuwa mdogo. Lakini pia zipo dawa ambazo zina uwezo wa kukurudisha mfano wa bikra. Mfano wa bikra. Kikubwa, kama bado hujasubscribe hii channel yetu, basi subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na yajayo. Kwa hivyo baada ya yani unapotaka kuufanya uke urudi mdogo mfano wa bikra ama kuubana uke mfano wa bikra, basi utakachokifanya utachukua shabu. Ukishachukua shabu utakuwa unanawia kutwa mara 3 kwa maji ya vuguvugu kidogo, yasiyo ya moto sana, yasiyo ya baridi sana, maji ya vuguvugu kidogo unakuwa unanawia. Lakini hakikisha shabu imeyeyuka vizuri. Kwa hiyo yale maji utakuwa ukinawia kutwa mara 3. Na sio vibaya hata kama ukifanya ni maji ya kuchambia unapokuwa umekwenda aidha haja ndogo, lakini usichambie kwenye haja kubwa, chambia katika uke. Basi inshallah kwa mapenzi ya Mola, baada ya siku 11 mpaka 17 utaona uke wako utakuwa umerudi vizuri kabisa. Lakini kwa siku hizo hakikisha ufanyi jimai, hukutani na mwanaume, uke utarudi mdogo mfano wa bikira. Na wengine siku ya kukutana na mwanaume huwa mfano wa bikira ya kweli, lakini hii ni bikira ya bandia. Usiache kusubscribe. Salamu alaikum.